Hatuna haja ya kubishana na mtu na hatukufanya tafiti kwa sababu fulani ajue tumefanya tafiti ya kisasa. Hayo ni mawazo yake na mtazamo wake. T.R.Msigwa, nimetengeneza barabara yangu, niko tayari kuulizwa wakati wowote, saa yoyote, na wewe unaotumia mamlaka yako bila kutumia busara yako na akili yako na kuruhusu, njoo ujenge hoja na challenge. Na nafahamu kuna watu bado hawajapona, lakini nilikuwa sitengenezi rekodi nzuri kwa baadhi ya watu. Kwa baadhi ya watu nilitengeneza rekodi yao nzuri kabisa, lakini sasa watu wote wataingia kwenye system ambayo nilikuwa nasubiri mwezi wa pili ufike, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema na niweze kufika mwezi wa pili. Nitakapofika mwezi wa pili, naamini nitakuwa katika jiji la Dar es Salaam. Nitaanza kutengeneza mfumo huo, na sasa hapo tutakuwa tunazungumza kila baada ya miezi 6, lakini tukiilenga Afrika, sio Tanzania. Tunailenga Afrika kwa maana ya kutafuta soko sasa la Afrika na nje ya Afrika. Kuna utaratibu wa kuzungumza, so huu ambao ninazungumza, huu unazungumza nina maana yangu maalum. Usijidanganye, oh, si T.R.Msigwa ajue anapokwenda, unajidanganya ndugu yangu. T.R.Msigwa yuko tamamu, wanavyosema Waarabu, yuko tamamu kwelikweli. Anajua kila hatua anayokanyaga na dhamira na makusudio. Kwa hiyo usijidanganyi. Wengine wanafikiria labda nitaenda kuomba msaada kwenye makampuni, nitaenda kuomba sijui nini, nitashirikisha watu, nitakwenda mahospitali. Sina pressure wala haraka. Mufti aliniambia neno moja muhimu sana, mwanangu, wakati utafika, hali itasema. Kwa hiyo wakati umefika, naanza kuonesha hali na natafutwa kila kukicha. Siko katika milango ya Tanzania, lakini napata ujumbe zaidi ya watu 10 20 kwa siku. Nikiwa Dar es Salaam kwetu Tanzania, zaidi ya watu 100 kwa siku. Ndio siku nimepata simu ndogo mpaka nakataa sasa kupokea simu, kutokana na watu wanavyojenga imani na wanavyoonyesha namna gani wanapata dhiki katika madawa wanaokunywa. Wanaona T.R.Msigwa tusaidie tupate ufumbuzi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Niwapongeze wote wanaonisaidia katika harakati hizi, lakini ni kwa pekee kabisa nimshukuru mtoto wa Kizaramo kwa jitihada kubwa anazofanya kwa